Lakini mtaendelea kujuana ili msaidiane katika kuweka usalama area yenu. Tumekuja na sababu moja ambayo ni road safety sensitization, kuwahamasisha our officers wetu na wananchi kwa jumla ambao ni wahudumu wa matatu, tuktuk na riders. Hii yote imetokana na ajali nyingi ambazo tumeweza kurekodi. At least kila wiki tuko na ajali nne tano or serious na saa ingine fatal, ambapo tunapata tumepoteza maisha barabarani na hata kupata majeraha ya permanent disability. Kupitia huo uhamasisho, nina imani kuwa ni kumbushana, tunakumbushana kwa watu wetu ili tuweze kuzingatia sheria za trafiki na tuweze kuzingatia vitu yote tunaita compliance ya yale mahitaji yote tunahitajika. Driver kuwa na license, gari ziwe na insurance, riders wawe na insurance, wakuwe na reflectors na kwa
Weka mikakati ya kutosha kwamba wale wanafunzi ambao wanasafiri kuja Mombasa, tume make sure SOT wote, OC traffic wote tumewajulisha kwamba kwa hiyo mabasi ziangaliwe kama ziko serviceable na wa reduce isiwe inabeba, wasikubalia wabeba excess passengers na alafu pia isimove usiku. Ikifika usiku magari yote isimamishwe, zilale kwa police station ama nearest school.